Mungu wetu hana upendeleo.
Our God is no respecter of persons.
Usikate tamaa kwa sababu hujafikia mema.
Don't despair because you haven't attained good things.
Yeye hana upendeleo, alionekana kwa Kornelio,
He is no respecter of person. He was sent to Cornelius,
taifa nyonge, lakini Mungu akajidhihirisha kwake huu, akampa mema.
an inferior nation. But God was manifested unto him. He gave him good things.
Tusomee Mithali 28:6 tujasi.
Read for us. Proverbs 28:6.
Afadhali maskini aendaye katika unyofu wake kuliko mpotofu wa njia angawa ni tajiri.
Better is the poor that walketh in his uprightness than he that is perverse in his ways, though he be rich.
Afadhali masikini lakini anaenda katika unyofu wake.
Better the poor, but walks in his uprightness.
Hata akatukanwa hatukani mtu, hata akasukumwa anasukumika.
Even if he's insulted, he doesn't insult back. Kicked away, he goes away.
Si kwamba hajui kupigana, si kwamba hajui kutukana.
It doesn't mean he can't fight. He doesn't mean that he can't insult.
Unyofu huu Mungu ataonekana hapa, maana anatimiza la Mungu, anatimiza la Bwana Yesu.
This uprightness, God will see in this area. Because it's fulfilling that of God. He's fulfilling of the Lord Jesus.
Yesu chuo kinasema alipotukanwa hakutukana, alimkabidhi yeye ahukumuye kwa haki.
The Bible says, when he was reviled, he never reviled back. He dedicated to the righteous judge.
Mnyofu huyu utamuona kesho ameinuka huyu.
The upright person will seem tomorrow established.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni masikini kweli, hana mbele wala nyuma kweli, lakini ana unyofu wa moyoni, ana unyofu moyoni.
A poor person truly, destitute in life, but upright in heart. He is upright in heart.
Kwa uchache wake, kwa mia yake moja, kwa mia zake mbili, anajua kuna zaka na kuna shukurani na kuna kulisha wahubiri na kuna kujenga makanisa, pamoja na uchache wake huu.
With a little heart, 100 shillings and 200 shillings, he knows the tithe and thanksgiving and feeding preachers and constructing churches together with a little he had.
Ni masikini kweli, hana vingi, lakini unyofu wake huu na uelekevu wake huu, utaona hapa kesho kumezaliwa mema.
A poor person truly, not much with him, but his uprightness and his directiveness, you will see tomorrow good things being born.
Mungu atamtembelea huyu.
God will visit him.
Hata watu washangae, na huyu naye awe na kitu kama kile, na huyu naye awe na mema kama ile.
People to be surprised. This person to have these good things, because in his poverty, he was upright and directive to God.
Maana katika unyonge wake na masikini wake alikuwa mnyofu mwelekevu kwa Mungu. Haleluya!
Hallelujah.
Wakati wewe wasema nitoe changu mimi mahali sijui kinatumikaje chaendaje, mwingine yeye hajui hilo.
At a time you say, I give my own, I don't know how they spend. One doesn't know that.
Anajua mimi najua leo Mungu alisema tutoe zaka na sadaka,
He knows God said to give tithe and alms.
natumikaje hilo si langu.
How it's spent is not my business.
Ni mnyofu yeye, hana mashindano.
This is an upright person. He doesn't argue.
Haleluya!
Hallelujah.
Utamuona kesho mtu huyu amebarikiwa kuliko wewe tajiri unatafuta
You will see this person tomorrow being blessed. More than the rich.
ujue zimeendaje.
More than the rich who is seeking and scrutinizing.
Lakini masikini yeye hana hilo yeye.
But the poor, he doesn't have that issue.
Lakini kutia Mungu.
His is to obey that of God.
Kesho utamuona pale pa unyonge alipo napo.
Tomorrow you'll never see him in the weakness he is.
Haleluya!
Hallelujah.
Kesho utamuona, hutamuona pale, maana Mungu atamtembelea kama alivyotembelea Kornelio huyu.
Tomorrow you'll not see him in the weakness, because God will visit him like Cornelius.
Maana Mungu hana upendeleo.
Because God is no respecter of persons.
Amen.
Amen.
Lakini tajiri wewe ujuaye unayetafuta zinaenda wapi?
But you is rich, who knows and seeking around, how does it go?
Wewe ni tajiri wewe. Maana tajiri sumuni yake haianguki mpaka ajue imeanguka.
The rich can't drop down the 50 cents. This is a rich person.
Tajiri haachi shilingi imeanguka, maana anajua milioni haikamiliki mpaka shilingi.
A rich person can't leave a shilling drop.
Hata wewe masikini waweza kuiona usiokote, wajua hii hainunui kitu hii.
He knows a poor person can't pick a shilling. You know this? Can't buy anything here.
Lakini tajiri ianguka shilingi yake haiachi, anajua milioni bila shilingi si milioni, anaiokota.
But a rich person, 1 shilling to drop down, he can't leave it down. He knows without a shilling it's not a million. He'll pick it.
Wakati wewe utaipita shilingi hii.
At a time he'll pass by this shilling.
Ndio ukiona wewe una roho hiyo ya kuangalia chako mpaka ujue kimeenda wapi, wewe ni tajiri.
That's why when you have that spirit to seek around, it's until you know how you are rich in heart.
Afadhali masikini
Better the poor
aendaye katika unyofu wake kuliko tajiri lakini ni mpotovu wa njia, ni mudadisi na maswali mengi na mbona nyingi.
who walks in his uprightness than the rich but crooked in his way. This one scrutinizing and spying and so many questions.
Huyu hata kama ana mema na kufanikiwa, kesho kufanikiwa hutakuona pale.
This one here, though he has prospered, tomorrow this prosperity won't be there.
Utakuja sema hapa kulikuwa na ndugu, kulikuwa na dada, alikuwa amebarikiwa hivi, amebarikiwa hivi.
You'll come and say, a brother was here, there was a sister, she was blessed this way and blessed this way.
Maana alipoona amefanikiwa huku na huku,
Because once she prospered around,
ana maswali shilingi yake mpaka ajue imefaa wapi basi.
she was questioning to know where does her shilling work.
Kwani yule ni mwana wa mjomba?
Is this my uncle's child?
Oh, tajiri huyu.
This is a rich person here.
Amen.
Amen.
Lakini masikini, lakini kusikiza watu wanasemaje, Mungu anasemaje na watu wanasemaje.
But a poor person, his is to listen. What does God say? And what do people say?
Utaona kesho ana mema ambayo wewe hunayo.
You'll say tomorrow, he has good things that you don't have.
Na kadri yeye anavyopanda kwa neema, wewe unayo, utaona unaingia uchungu.
And according to how he's established, you'll get to bitterness.
Na yule amefanikiwaje yule?
And how did he prosper there?
Maana ni masikini yeye, hana mashindano, hajui kuchukia mtu, hajui kulaumu mtu.
Because he's poor, he doesn't argue. He doesn't know how to hate anyone. He doesn't know blaming anybody.
Maana atanilaumu ndio
Because for me to blame,
nitamuokoa na nini?
then how will I save him?
Hana nguvu yeye.
He doesn't have the strength in him.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana
Because
anasema sasa mimi nizuie 100 yangu moja hii, na watu wanatoa mamilioni.
he says, now I stop my 100 shillings here, and people are giving millions.
Anatoa ile yake moja, tena haioni kitu wala haihesabu kwamba amepoteza.
He'll give his own and not esteeming he has lost something.
Maana kwanza hata hajioni kwamba amefanya kitu,
In fact, he doesn't feel he has done something.
na kule kuwa hahesabu gharama,
And not counting the cost,
maana anatoa lakini hata amekidharau kila atoacho, ni kwamba sijafanya kitu,
giving but feeling I've not given anything, that way he's pleasing God.
hivyo anapendeza Mungu. Amen.
Amen.
Maana hata hajuti kwamba amepoteza,
Because he doesn't regret I've lost anything here.
hata anajuta kwamba hajafikia wengine wanaofanya vikubwa.
He's regretting I've not attained those who are giving much.
Kumbe hata umefanya vikubwa vile vinavyoonekana, lakini umpotovu wa njia hapa katikati hapa.
Yet you've done something good, but you are crooked somewhere in your way.
Una njia potofu hapa ndani na mipango ya kando hapo ndani, lakini watu wakiangalia umefanya makubwa,
You have a perverse way and extramarital affairs in you. But people see you doing great.
lakini kushangaa wataona kesho huna baraka zile ambazo unastahili kuwa nazo.
But surprisingly, they'll see you with no blessings tomorrow.
Maana pamoja na utajiri wako na makubwa yako, lakini una njia potofu.
Because together with the great things, but you have a perverse way.
Lakini masikini,
But the poor person,
amen, ambaye ametegemea Mungu, niende njia potofu ndio Mungu azidi kuniacha huko nyuma.
amen, that depends on God, the perverseness, then God to forsake me.
Ana hofu ya Mungu.
He has the fear of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ana hofu ya Mungu. Masikini ana hofu ya Mungu.
He has the fear of God, the poor person.
Na hofu ya Mungu.
He has the fear of God.
Nitukane watu alafu nitaokolewa na nani?
I insult people. Then who will save me?
Nichukie watu alafu nitaokolewa na nani?
I hate people. Then who will benefit me?
Niseme watu hawana akili alafu nitamwendea nani aniokoe?
I say people have no understanding. Then to whom will I go to save me?
Anapenda watu na kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
He loves people and seeking to have peace with all people.
Kesho utamwona ameinuka, amewekwa kiti ambacho ni cha madaraka kazini ambacho hangekuwa nacho, maana ni mnyenyekevu na mnyofu wa moyo, hana mashindano.
Tomorrow you'll see him established. He has been set in a chair, the promotion he could not have at work. Because he's a humble person and upright in heart. He doesn't argue.
Moyoni mwake anafanikiwa kuenenda kwa la Mungu.
In his heart, he prospers to walk in that of God.
Haleluya!
Hallelujah.